Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Ama kuhusu dua ya kuanza futari au kufuturu, zipo hadithi ambazo zinaashiria mtu kusoma dua kabla ya kufuturu. Pako ile isemayo inna lisaimi inda fitrihi da'wa maturad, anayeswaumu anapotaka kufuturu pale kabla ya kufuturu kuna dua akiomba hairejeshwi. Hiyo hadithi ni dhaifu, hadithi dhaifu. Na ile hadithi ambayo imezoeleka, Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu, Allahumma ni Allah, nimeswaumu kwa sababu yako na riziki yako ninafuturu nakula, na yenyewe ni dhaifu. Kwa hiyo adabu ya kabla ya kufuturu ni kama jinsi ilivyo kwenye adabu za kula kawaida. Unapiga bismillah unakula, unapiga bismillah unafuturu. Baada sasa ya kufuturu ndio unaomba dua, dhahaba dhama'u wabtalat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Kiwi kimeondoka na misipa imenyauka na ujira umethibiti insha Allah. Hii ni dua Sheikh. Yasioni hivyo hivyo tu bana, hii dua ni kusema kiwi kimeondoka, sijui misipa imenyauka, imekuwa maana na maji maji. Sasa ni dua gani? Hii ni dua Sheikh, ni dua. Sababu dua inakuja kwa sempuli tofauti. Katika lugha ya Kiarabu kwa kitu inaitwa al-insha na kitu tunaita al-khabar. Al-insha ni kuomba dua unamwelekea Allah, Allah nipe, Allah nisamehe, Allah nihurumie, Allah nibariki. Hiyo inaitwa insha. Na pako dua kwa njia ya khabar, kwa njia ya kuhadisia, unahadisia inakuwa ni dua hata kwenye Kiswahili. Nenda huko masomoni uweze, sio kama unamwamrisha eti ndio aweze, unamwambia dua, hiyo ni dua uweze. Na ndio maana ikasemwa kwamba mzazi awe makini na maneno anasema kwa mtoto wake. Pale penye wazazi wa nyumbani, mara nyingi mtoto akimkosea anamwambia nenda huko mwana mama ugongwe na gari. Anasema hivyo, ugongwe na gari. So hiyo hajaomba dua, lakini kusema ugongwe na gari, malaika wanaitika amin. Kwa hiyo kuna wakati dua inakuja kwa njia tu ya kusema. Kwa hiyo na hii ni dua nyeti, awe anaiweka baada ya kufuturu. Dhahaba dhama'u, kana kwamba unaomba Allah akuondoshee kiwi chako dunia na akhera. Kiwi cha kaburini kizito, kiwi cha akhera ni kizito. Unamuomba Allah akuondoshee kiwi chako hicho kama jinsi alivyo anakiondoshwa hivi kwenye kuswaumu. Wabtalat al-uruq, na Allah anyaushe misipa. Hiyo ni dua nyeti sana Sheikh. Anaomba dua nyeti kabisa. Siku ya kiyama watu misipa itakauka. Misipa itakauka. Patakuwa ni kiwi cha ajabu, watu watakimbilia kwenye bustani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiwa na swaumu naomba hii dua, hayo itakusaidia. Wa thabata al-ajru insha Allah, na ujira umethibiti Allah akipenda. Maana yake unamuomba Allah athibitishe ujira wako atakabalia. Wallahu a'lam.